Mwambie jirani yako nataka kupokea leo,
Tell your neighbor, I want to receive today.
na umwambie unataka kuwa hapa.
And tell them you want to be here.
Sijui kama muliona nini leo.
I don't know what you saw today.
Muliona kama mimi au hamkuwa hapa?
Did you see like me or was you not here?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Oh, yalikuwa mengi, lakini kwa kujitambulisha wengi tu nimeshasema majina yangu na wapi nimetokea. Sina tena budi ya kujitambulisha.
I already introduced myself and where I came from. I don't have no reason to introduce myself one more time.
Kwa hiyo nitaomba tufungue Biblia zetu.
I would ask us to stand and open our Bible.
Tutasoma kwanza kitabu cha Wafalme wa Kwanza
We're going to read in the book of 1 Kings,
sura yake ile ya 8.
chapter 8,
Tutaanza mstari wake wa 9,
verse 9
tutaishia 11.
to 11.
Oh, tutafika hadi 12.
Verse 9 to 11.
12. Ngoja nisome katika jina la Yesu Kristo kwa haraka haraka. Hamkuwa na kitu ndani ya sanduku ila zile mbao mbili za mawe ambazo Musa aliziweka ndani huko Horebu, Bwana alipofanya agano na wana wa Israeli hapo walipotoka katika nchi ya Misri. 10. Ikawa makuhani walipotoka katika patakatifu nyumbani, nyumba ya Bwana ikajaa wingu. 11. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya wingu lile, kwa kuwa nyumba ya Bwana ilikuwa imejaa utukufu wa Bwana. 12 mwisho. Ndipo Sulemani akanena, Bwana alisema ya kwamba atakaa katika giza nene. Amina.
Amen.
Tuombe. Wanaombe ule wangine abecha amakala na bubasha male manga mubu itani ola mwingana itumieko bili bya manga bibochelecha mwinga na yetu mitema inauna utukila mini tonye lumbaka tuli bana bashiki ata inu eni undaki wingele mtuli ubuchibwe lwenge na alembe wa Yesu Kristo mmonye towo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili andiko nitaomba ukalisome nyumbani ukalitafakari,
This word, I'd like that you may read it and meditate upon it at home.
kwa sababu limekuja kulingana na hapa.
Because I came according to God.
Neno langu aliko huko,
My word is not there.
bali ni andiko ambalo nimelipata hapa hapa hivi.
But it's just a verse that I got while I was here.
Tusome kitabu cha Waebrania
Let's read in the book of Hebrews.
sura yake ile ya 2 na aya yake ya 3.
Hebrews chapter 2, verse 3.
3.
Hebrews chapter
2 or 3.
2 and verse 3.
Ngoja nisome katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema hivi: Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na kwa wale waliosikia. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of God be praised.
Taleta hadithi fupi.
I'm going to give a short story.
Kulikuwa mzee mmoja
There was an old man.
alikuwa na watoto wake watatu,
He had 3 children.
wote walikuwa wa kiume.
All of them were men.
Alihitaji kupata kitu kutoka shamba,
He needed to get something from the garden.
akamtuma mtoto wake wa kwanza,
He sent his firstborn.
nenda shamba kaniletee zabibu.
Go to the garden and bring me the grapes.
Lakini yule wa kwanza alilalamika sana,
But the first one lamented.
akamwambia, baba, kwa nini unanionea mie kila wakati?
He told Father, why do you just pick me every time?
Mbona kwa nini hawaoni wadogo zangu?
Why you don't see my younger brothers?
Akaenda,
He went.
hakwenda shamba, akabaki kwanza.
He didn't go to the garden. He stayed.
Akamwita wa pili.
He called the second one.
Wakati alimuita wa pili, ule wa tatu alikuwa anamsogelea yule wa pili.
When he called the second one, the third one was also going closer.
Kwa hiyo kile ambacho babake alikuwa anamwambia yule wa pili,
So whatever the father was telling the second one,
yule wa tatu alikuwa pia akisikiliza.
the third one was also listening on the side.
Akamwambia nenda shambani niletee zabibu.
He told him, go to the farm. Go bring me grapes.
Akamwambia sitaenda.
I will not go.
Bwana Yesu atuhurumie na Bwana Yesu asifiwe.
May God forgive us. And God be praised.
Akasema sitaenda.
He said, I will not go.
Akatoka mbele za macho ya baba yake.
He left in the face of his father.
Lakini mzazi wake hakuendelea kumtuma yule watatu.
But his father did not send the third one.
Lakini kati ya wale wawili, yule wa kwanza alilalamika, lakini akasema nitaenda,
But among the two, the first one, he lamented. But he said, I'm going to go.
ila hakwenda.
But he didn't go.
Yule wa pili akasema sitaenda, lakini yeye akaenda.
The second one, he said he won't go. But he went.
Hivi kuna mtu ambaye ananipata vizuri huu mfano ambao mimi naongelea?
Somebody understands me? Whatever I'm talking about.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ngoja kwanza tuje hapa kwenye maandiko.
Let's go back to the word.
Neno linasema hivi, sisi je, tutawezaje kupona
The Bible says, us, how are we going to be held
tusipojali wokovu?
if we don't take care of salvation?
Tusipojali wokovu
If we don't take care of salvation
ambao mwanzo ulithibitishwa na Mungu mwenyewe,
that was seen at first by God himself,
kisha ukaja kuonekana kwetu.
and it was also seen by us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
God be praised.
Najua maandiko haya si mageni sana kwetu,
I know this is not a new word to us,
lakini ninakuletea ujumbe mdogo sana ambao unasema
but I'm bringing you a short word that it says,
jali wokovu. Jali wokovu.
care about salvation.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of God be praised.
Jali wokovu.
You have to care about salvation.
Hivi tukisema kujali, kuna mtu anaelewa nini namaanisha?
When we talk about caring, do you know what we mean?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of God be praised.
Vipi kuhusu wokovu?
About salvation.
Tunauelewa wokovu ni nini?
Do we understand salvation?
Maana tunakuwa tukiimba mara kwa mara kanisani wokovu, wokovu,
We sing many times in church, salvation, salvation.
lakini wengi hatuelewi nini maana ya wokovu.
Many of us, we don't know the meaning of salvation.
Samahani, waga na sauti ndogo,
Forgive me, I have a very small voice
maana siwezagi kufoka.
because I don't know how to scream.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mungu alinipa sauti ya hivi
God gave me this voice
ili tufundishane, tuonyane, ili tusogezane kwa Mungu.
so we may teach one another, so we may bring one another close to God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of God be praised.
Mwambie jirani yako nataka uwe hapa.
Tell your neighbor, I want you to be here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Tujali wokovu.
Take care of salvation.
Tujali wokovu.
Take care of salvation.
Wokovu ni nini?
What is salvation?
Ngoja nifafanue kwa haraka haraka.
Let me explain faster.
Wokovu ni hali ya kuokolewa
It's a way of being saved
kutoka sehemu ambayo wewe
from a place that
ulikuwa hauna namna ya kutoka ile nafasi.
you are not able to.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ulikuwa hauna nguvu ya kutoka pale,
You are unable to get out of there.
mwingine akaja kukutoa pale, pale amekuokoa.
Somebody came and took you away from it. From that place, they saved you.
Ule ni wokovu wako.
That is your salvation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Tujali wokovu.
Take care of salvation.
Kuna mtu anaweza kuwa anaogelea,
Somebody may be talking about
lakini maji kuogelea, piga mbizi, like that.
that swimming.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui Kiingereza samahani. Kwa hiyo wakati anaogelea maji yanamshinda,
When they are swimming, the water is beyond them.
anaishiwa nguvu.
They lack strength.
Mara akatokea mtu akamtoa pale.
And there came somebody that took them away from that water.
Ameokolewa yule.
They are saved from that.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of God be praised.
Nasi leo tuongelea kujali wokovu.
Even as today we're going to talk about caring about salvation.
Wokovu wa namna gani ambao tunatakiwa tuujali?
What type of salvation should we care for?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kwenye kitabu kile cha Kutoka sura yake ile ya 15,
In the book of Exodus chapter 15,
Biblia inazungumza wokovu wa kwanza ambao Israeli waliupata wakati walipokuwa Misri.
the Bible talk about the first salvation that the Israelite got.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Biblia inasema Mungu alimwambia Musa, chukua mwana mbuzi, mwana kondoo,
The Bible says, God told Moses, take a goat, a lamb,
muhakikishe mnamchinja,
slaughter it,
chukueni damu yake, pakeni kwenye miimo ya milango.
take its blood, smear on your doors.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Maana usiku malaika wa Mungu atakuja na ule utakuwa wokovu kwa wana wa Israeli.
Because at night, the angel of God is going to come. And it's going to be the salvation for the Israelites.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Lakini ile sadaka iliendelea.
But that offering continued.
Bwana akawaambia tena wana wa Israeli kwa kinywa cha Musa na Haruni
God told the Israelites again, through Moses and Aaron, that
kwamba ili mtu asamehewe dhambi
in order for someone to be forgiven their sin, they have to
ni lazima atoe mnyama.
give an animal.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of God be praised.
Waliishi kwenye hiyo hali namna hivyo.
They lived in that situation.
Kila mara wanapokosea lazima watoe mnyama.
Every time when they sinned, they had to give an animal.
Lakini hakukuwa msamaha,
But there was no forgiveness.
lakini hakukuwa ondoleo la dhambi.
But there was no removing of sin.
Maana kila mtu alipokuwa akienda kulala
Because everyone, when they went to sleep,
aliuona ule uovu ndotoni.
they saw that sin in their dreams.
Ndiyo maana kipindi kile visasi vilikuwa kila leo.
That's why during that time, nations was there.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of God be praised.
Walikuwa wakilipizana visasi kila kukicha. Ndio maana unasikia Biblia inakwambia jino kwa jino.
That's why you hear the Bible tell you tooth to tooth.
Bwana Yesu asifiwe. Ukimng'oa mtu jino naye anakung'oa jino.
If you take out somebody else's teeth,
Ukichukua mguu wa mtu naye anakuchukua mguu hivyo hivyo.
if you touch somebody, they also touch you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
May God be praised.
Mungu akasema hii hali haiwezi kuwa endelevu.
God says this situation will not continue like this.
Nataka nizifute dhambi machoni pa wanadamu.
I want to take away the sins from human beings' life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Akaamua amtoe mwana wake wa pekee kama ilivyoandikwa
He decided to give his only begotten son.
kwenye kitabu kile cha Yohana sura yake ile ya 3 na aya yake ya 16.
In the book of John, chapter 3 and verse 16.
Anasema kwa maana hii jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee
For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believes in him may not perish,
bali awe na uzima wa milele.
but have everlasting life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Huo ndio wokovu ninaosema tuujali.
That's the salvation I'm talking about.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wengi wetu hatuujali wokovu.
Because many of us, we do not care about salvation.
Tulikombolewa kwa wokovu ambao ni wa thamani,
We were saved through the salvation that for forgiveness.
ambao haulinganishwi na chochote.
That cannot be compared with anything.
Turudi kwenye story.
Let's go back to the story.
Tuulizane kwanza, hivi kati ya wale watoto watatu ni yupi ambaye alikuwa mwema kwa baba yake?
Let's ask one another, among the three kids, which one was good to his father?
Watatu. Ambaye alisikia lakini hakuenda kwa sababu hakutumwa.
The one that heard but did not go because he was not sent.
Akaenda. Ndio wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of God be praised.
Mama amesema vema, yule aliyekataa lakini akaenda.
The one that refused but he later decided to go.
Hiyo ni moja ya hali ya watumishi wa Mungu kanisani.
It's one of the signs of servants of God in the church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Mbele wafanye kitu kwa Mungu
Before they do something to God, they have to be sent.
mpaka waburuzwe kwanza, ili wafanye jambo kwa Mungu mpaka wapigwe maradhi.
In order for them to do something,
Bwana Yesu atuhurumie sana.
you have to fight them.
Mwani wa kwanza. Mungu anihurumie kwanza.
I'm one of them. May God forgive me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nacheka kama mazuri lakini ni huruma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of God be praised.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mungu anakuita, nenda kafanye huduma sehemu.
God is calling you to go and serve somewhere.
Bila hivi mimi sitaenda.
Without this, I'm not going.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Mungu anakuona.
God sees you.
Usizani kama wewe ni mwema, kwa sababu haujui nini unachokifanya.
Don't think you're better because you don't know what you're doing.
Bwana Yesu atuhurumie.
May God forgive us.
Unamdanganya Mungu kiasi fulani,
You lie to God on a certain level
alafu unajiita kwamba mie niko mjanja kwa Mungu,
and you say, I'm clever than God.
lakini yeye anakuona.
But he can see you.
Kwenye andiko la Zaburi anasema,
In Revelation, he says, Psalms,
Zaburi anasema hivi, anapokuangalia anakucheka.
he says, when he look at you, he's laughing at you.
Bwana Yesu asifiwe. Yule mwingine ambaye ni wa kwanza
The other one, that's the first one.
alisema yeye ataenda, lakini hakwenda.
He said he's going to go, but he didn't go.
Watumishi pia wengine ambao tuko nao kanisani
Some servants we have in the church,
wanalinganishwa na akina Yona.
they are like Jonah.
Bwana Yesu atuhurumie.
May God forgive us.
Kazi yao ni kukimbia huduma za Mungu,
Theirs is to run away from the work of God.
na ni huruma,
And it's a shame because they don't care about salvation.
kwa sababu hawajali wokovu, hawajui nini maana ya wao kukombolewa.
They don't know what's the meaning of salvation.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Na yule mwingine ambaye yeye hakwenda, lakini alisikia, kwa sababu hakuambiwa fulani na wewe nenda, akanyamaza.
And the other one that did not go, but he had. Because he wasn't told to go, he also decided to be quiet.
Ndio wengi ambao tumejazana kanisani,
That's many of us that is filled in the church.
kwa sababu pastor hakusema nifanye
Because pastor did not say do, I'm also not going to do it.
na mimi sitafanya, kwa sababu pastor hakusema twende hivi na mimi sitaenda hivi.
Because pastor did not say we should do this, I'm also not going to go that way.
Bwana Yesu akuhurumie sana.
May God forgive you.
Kwenye kitabu kile cha Timotheo sura yake ile ya pili,
In the book of Timothy,
kwanza aya yake ile ya 13 hadi 15.
chapter 13, verse
Timotheo wa pili sura ya pili aya ya 13 hadi 15.
2 Timothy chapter 2, 13 to 15.
Neno la Mungu linasema hivi: jitahidi,
The Bible says, work hard,
jitahidi kujionyesha mbele za watu
try your best to show yourself before people
kwamba unakubaliwa
that you are accepted with God and a human being too.
na Mungu na wanadamu. Mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari.
A servant that don't have a reason.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi mnakuwa na sababu kwenye utayari wenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Haujafanya kitu, lazima kwanza uanze masababu.
You haven't done anything, but you're looking for reasons.
Unajua kazi, unajua hivi, niko mlezi.
You know, job. You know this. I don't have the energy.
Take care. Ule mama Mungu ambariki. Ule mama alikuwa atuimbishe, Mungu akubariki mamangu. Mungu akubariki sana. Umesikia mama? Ya, tajifungua salama. Nimeona nyota kwako, Mungu atakujalia sana. Endelea kushikamana na Mungu, utapata kilicho bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Mama ana hali ya ujauzito. Unasikia kwanza wanamuita mjamzito.
The woman that is pregnant, they call her pregnant.
So naisha kwa tofauti na mama huyo.
What's the difference?
Anaitwa mjamzito.
Yeah, they are called pregnant.
Hakunaga mama ambaye ana mimba anaitwa mjamzito.
There's no woman that is not pregnant that's going to be called pregnant.
Mpaka kuwe na mimba ndio anaitwa mjamzito.
It's only when they're pregnant that they're called pregnant.
Dami ni mzito kwanza.
That means they're heavy.
Kwa hiyo pale vile yeye ni mzito.
That means they're heavy.
Hapa hivi tungetakiwa tu tunamnyanyua tu.
Just here we are, we were supposed to be lifting her.
Lakini yeye ndo anatupelekesha hapa.
But she's here and she takes us fast.
Alafu wengine ambao sio hata wajawazito, kazi ni kumwangalia tu.
And even those of us, some of us who are not even pregnant, they're just looking at her.
Huruma.
It's sad.
Bwana Yesu asifiwe.
And may God be praised.
Jali wokovu.
May you worry about.
Ukijali wokovu, kila kitu kinachofanyika kanisani utakuwa wa kwanza.
May you worry about salvation. Everything else that happens in church, you'll be the first one.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Na sisi ambao tuko najiita watumishi,
And us who are called our servants,
nafika mkanisa unaweka tu 4 kwa sababu hakuhubiri ile siku,
you just get in church and you just sit there because you did not preach that day.
unanyamaza tu.
You just sit there like somebody who's not around.
Mungu anakuona.
God is watching you.
Alitoa mfano mzuri hapa babangu mchungaji.
And my dad gave a very good example right here.
Hakunaga mwenye analipwaga na kwenda kukazi.
There's nobody that get paid while they did not go to work.
Na hii ni kazi tulijiajiri.
And this is also work that we were given.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hii ni kazi
This is work.
tumeajiriwa.
We've been employed.
Ukitoka kwenu kwako kusema nakuja kanisani, tafuta cha kufanya.
When you come from your house and you say you're coming to church, just find something to do in church.
Ukienda kama ulivyokuja,
If you go home without the way you came, God is just watching you and just smiling because you did not do anything in church.
Mungu anakuangalia hivi hapo anakucheka kwa sababu hauna ulichokifanya. Ngoja nikwambie mimi ambao unaniona hapa,
Let me tell you something about me that you see here.
najivuniaga wokovu ambao nilipewa na Mungu,
I'm always proud of the salvation that I was given by God because
kwa sababu kwanza
the first thing,
alinifufua mwafu.
He just resurrected me from the dead.
Pili, walioniona zamani walikuwa wanasema hatujui atatembeaga.
The second thing, those who saw me old times, they were saying they never knew I would be able to walk.
Nikaenda kwa waganga,
I went to the witch.
hapana witch, waganga wa nini, wa kizungu.
Oh, I went to the doctors.
Wakaniambia hivi, huyu akifikisha miaka 15
And they told me, this guy, when he gets to 15 years,
hatatembeaga,
they will never be able to walk.
atakuwa wakulishwa,
He will be somebody who will have to be fed.
hatafanyaga kazi hata moja.
He will not be able to walk.
Lakini niwaambie siri,
But I'll tell you something, a secret.
tokea Ijumaa Friday mpaka leo niko nalala mgari tu.
From Friday up to today, I've just been sleeping in my car.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna kazi haina shinda ile,
Is there any work that is more than that?
sio delivery,
It's not delivering.
mdomo tu hivi unavyoona hapo.
It's just the mouth that you see.
Bwana Yesu asifiwe.
Just the mouth you see here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na ile yote sababu najali wokovu.
All that is because I'm worried about my salvation.
Nilikuwa msibani,
I was at a funeral.
kwa mazingira yaliyokuwepo sikuwa nawaza kama naweza nikafika hapa.
The environment that we were in, I would never thought I would be here.
Kufika njiani, gari nayo ikasema tutaona kwenye utafikia.
When I got on the way, the car also decided to show me other stuff.
Nilikuwa niko nakuya niko nasukuma nini, wanasema ndio nini? Ile ndio nini ya kuongeza vitesi ndio wanataka.
I was just here pushing my gas pedal
Juu naona kama gari ilikuwa kama vile inavutwa nyuma hivi.
because I was feeling like the car is also being pulled at the back.
Mimi naenda mbele naona kama vile kitu kingine kinanivuta rudia nyuma.
I'm trying to go forward, but I felt like somebody's also pulling my car at the back.
Hapo niko naangalia nabakia na saa na nusu.
And I kept looking at the watch. I'm like, I only have an hour and a half.
Najiuliza nitafika hayo kule.
So I was wondering how I was going to get here.
Lakini nikamwambia Mungu, siendi kwa sababu yangu peke yangu.
But I told God, I'm not going just for myself.
Na siendi juu wanione.
I'm not just going because they can see me.
Na siendi ili wanisikie.
I'm not just going so they can hear me.
Naenda ili wakuone.
I'm also going so that they can see you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na we jali wokovu.
You also should be worried about your salvation.
Jali wokovu.
I worry about your salvation.
Wokovu hujaga na mambo mengi.
Salvation comes with a whole lot of stuff.
Moja ikiwa ni wito.
And the first thing is just the calling.
Pili, unakuja na karama.
The second thing, it comes with the gift.
Sie wote tunaambiwa tumeokoka,
All of us, we are being told we are saved.
tunazo karama.
We have some gifts in us.
Mmeziweka wapi?
Where did you keep yours?
Mmeziweka wapi?
Where have you kept your gifts?
Pale tu kushangilia wenzenu amena,
Just sitting there clapping for others, amen.
au mnaziweka wapi?
Where did you keep your salvation? Where did you keep your gifts?
Bwana Yesu atuhurumie.
May God forgive us.
Jali wokovu.
May you worry about your salvation.
Jali wokovu.
May you worry about your salvation.
Ukijali wokovu,
If you keep worrying about your salvation,
hautakubali peke yako uanguke.
you will not accept to fall by yourself.
Ukijali wokovu, hautakubali kumwona Mkristo mwenzako akilia na wewe uko pale.
If you keep worrying about your salvation, you will not accept to see a fellow Christian crying while you're there.
Ukijali wokovu,
If you worry about your salvation,
hautakubali kuona huduma ya Mungu ikirudia nyuma.
you will not accept to see the work of God gone back.
Ukijali wokovu, utasimama na kanisa ili liende mbele.
If you worry about your salvation, you will be able to stand with the church so it can move forward.
Ukijali wokovu,
If you worry about salvation,
hautaangalia una nini mkononi.
you will not worry about what you have in your hands.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of God be praised.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of God be praised.
Tusiwe kama wale watoto watatu,
Let's not be like those three kids,
maana hakuna aliyempendeza babake hata mmoja.
because none of them actually was able to please their father.
Kila mmoja alijichukulia yeye ni kama yeye,
Everyone took themselves as they're the big boss, they're themselves.
nishakuwa mwana,
I'm already grown.
kwa hiyo siwezi tena kuendeshwa.
I'm not going to be able to be led around.
Bwana Yesu atuhurumie.
May God forgive us.
Na ndio kisi tumesha kuwa mkanisa,
And that's how we've been in churches.
nishajua kusoma Biblia,
I already know how to read the Bible.
sitaki tena kusikiliza vya watu,
I don't want to listen to other people reading them for me.
sitaki tena kuzifuatilia ndoto zangu,
I don't want to follow up with my dreams anymore.
maana nimeona kuna baadhi hapa wana ndoto,
Because I've seen some people here of dreams.
lakini kila akiota anasema ni vya usingizi vile.
And most of them, when they dream, they just say, oh, I was just in sleep.
Mungu anasema sio vya usingizi,
God is saying, it's not just your sleep.
sio tu vya usingizi, maana kuna zingine zinakujaga tu za shibe, lakini hizo sio za shibe, ni ujumbe wa Mungu anataka ufanyie kazi.
It's not just your sleep. Because some dreams just come because you're full. But those are not full. Those are messages from God that needs you to do, to work on them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Jali wokovu, jali wokovu.
May you worry about your salvation. May you care about your salvation.
Ukiwa mwenye kuokoka utawekwa chapa,
When you're saved, you will have a badge.
utakuwa na alama.
You will have a sign.
Paulo akasema
Paul said
kwenye kitabu kile na John cha Wagalatia, akasema kwamba mtu yote tena asinitaabishe,
in the book of Galatians, he said, nobody else should distract me, disturb me.
kwa sababu ndani yangu mie
Because in me,
nimeshachukua alama na chapa za Kristo.
I've already taken the sign and the symbols of Christ.
Popote pale ninapokanyaga
Everywhere I step,
ndo yule wa Kristo.
that's that guy from Christ.
Na sisi tunatakiwa tukue vile,
And we're also supposed to be like that.
tusikuwe tu hapa na pala kasuti kangu kamzuri, mnasema Mungu asifiwe, lakini kule nje wanasema yeke
We should not just be here. I put on a good suit and I say, God be praised. But out there, people are like, what?
ndo wale.
Those are the guys.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Tujali wokovu.
May we care about our salvation.
Tutaanza kuujali kanisani
We'll start caring about our salvation in church and even outside where we go.
na huko nje tunapokwenda. Watakapotuona watushuhudie kama alivyoshuhudiwa Petro.
When they see us, may they testify like they testified for Peter.
Petro alitaka kukataa, akasema mimi simjui Yesu,
Peter wanted to say, no, I do not know Jesus.
lakini wakamwambia hata kusema kwako unafanana.
But they told him, even just the way you are speaking, you just look like somebody who knows Christ.
Lakini siye tukiwa hapa Wakristo, maneno ya huko nje sasa, na tunaulizwa sasa hapo tunavutaka.
But for us, when we are seated here, our Christians, the things that are out there about us, we're also being asked, do you also smoke?
Bwana Yesu atuhurumie.
May God forgive us.
Zile bangi na sisi tunazivutaka.
Those who do you also smoke?
Maana maneno yanayotoka mdomoni mwetu hayafanani na ya Ukristo.
Because the things that comes from our mouth does not look like Christians' word.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Tujali wokovu.
May we care about our salvation.
Wokovu tulisema ni hali ya kukombolewa,
We said our salvation is a process of being saved.
ni hali ya kuokolewa.
It's a process of being saved.
Bwana Yesu asifiwe sana.
May God be praised.
Sasa kama umeokolewa kwa damu ya Yesu Kristo,
So if you've been saved by the blood of Jesus, may you care about your salvation.
jali wokovu wako. Sidhani kama pastor ataanza kujali kama wewe haukujali.
I don't think Pastor will start caring about it if you do not care about your own salvation.
Atachochea huduma ulio ndani yako.
Pastor will be able to ignite the gift that is in you.
Lakini kujali wokovu
But Caring about your salvation is on you.
ni wewe peke yako. Kujali wokovu wako ni peke yako ndo natakiwa uujali.
Caring about your salvation is your own personal job to do it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
May God be praised.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise God.
Wakati nilipokuwa safarini
When I was on my way,
niliomba sana kwa sababu ya leo.
I prayed too much because of today.
Nikawa nimemwambia Mungu, naenda, sijui cha kusema,
And I told God, I'm going. I don't know what to say.
sijui cha kufanya, kwa sababu niko na limit.
I do not know what to do because I have a limit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mchungaji, Mungu akubariki.
Man of God, may God bless you.
Mungu akubariki tena kwa madhabahu hii ambayo umenipea.
God bless you because of this pulpit you've given me.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningeomba tusimame.
I would request us to stand.
Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Jina la Yesu, jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine. Jina la Yesu, jina la Yesu, ngome yangu. Jina la Yesu, ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina lenye uwezo ni jina la Yesu, ni jina linaloponya, ni jina la Yesu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine. Jina la Yesu, ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, Nataka niombe na wewe mchana huu wa leo. Nataka twende tumwambie Yesu, tunataka leo tuujali wokovu wetu. Nataka sote tumwambie Mungu kwamba twaujali wokovu, twataka tuujali wokovu, twahitaji atuchunge ndani ya maisha yetu. Mtu mmoja akasema hakuna maombi mazuri kama kumwambia Mungu akuepushie mashawishi ya dunia hii. Kwa hiyo tutakwenda kuomba sote, tumwambie Mungu atuepushe na dhambi, atuepushe kutenda yaliyo maovu mbele zake. Tutakwenda kuomba. Karibu kwa maombi. Kila mtu atamwambia Mungu amlinde na mabaya ya dunia hii na mpe leo nyingine ambayo iliyo bora zaidi. Karibu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Milele ya
Mfalme mkuu, mfalme mkuu, tunasema asante, tunasema asante kwa neema
Usiyeshindwa mambo yote ni wewe, msaada wa mataifa yote ni wewe.
Shukurani kwa yote unaendelea kuyatenda kwetu Bwana. Hizi ni shukurani kwa maana unaendelea kuonesha miujiza yako kwetu Bwana.
Tumeimba jina lako ni jina kuu na tamu, maana jina lako ni ngome.
Jina lako Yesu ni kimbilio.
Kila mwenye haja ulikimbia.